Mwana Manyunyu, unjambo? Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka ambapo tunafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza na kutubariki na siku mpya kwetu, akaweza na kutubariki pia na wiki mpya, ambapo ninaamini na kujua ya kwamba ni wiki ambalo litakuwa ni la baraka. Pia Mungu mwenyewe ameweza na kutubariki na mtumishi wake ambaye ni Pst.Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani. Ndiye tutakuwa pamoja naye hii wiki yote akitubariki na neno la Mwenyezi Mungu kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo niko hapa kukaribisha ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja. Tuendelee na kuchota hizi baraka za asubuhi pamoja, ili tukishinda kwa siku yote tukaweze na kushinda kama tumebarikiwa. Mahali popote pale tutaweza na kukanyanga, tukanyange tukiwa tumebarikiwa. Karibu tubarikiwe pamoja.
Mpendwa mtazamaji, ni asubuhi njema, asubuhi yenye baraka ambayo nina matumaini ya kwamba Mungu amekuwa mwema kwako na Mungu amekuwa wa baraka kwako, kukupa uhai, kukupa uzima wa mwili asubuhi hii. Tunaweza sema ni Mungu ambaye ametenda. Karibu katika neno letu la siku. Matumaini yangu ya kwamba utabarikiwa pamoja nami, na tuombeni kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru asubuhi ya leo, asubuhi yenye baraka, asubuhi ya kupendeza, asubuhi ambayo Bwana umetupa kuiona tena. Tunajua ya kwamba Bwana ni wengi waliotamani kuiona siku hii, bali Bwana hawapo tena. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji ambaye anatazama asubuhi ya leo na kusikiza neno lako. Ninaomba katika neno letu la siku ili Mungu likaweze kuwa baraka kwa kila mmoja anayenitazama. Na wacha Bwana ukaweze kunisaidia ili nikaweze kunena mapenzi yako Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Neno letu la siku tutalisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu kifungu hicho cha 14 mstari wa kwanza tufike mstari huo wa 4. Yohana Mtakatifu kifungu cha 14 mstari wa kwanza tufike mstari wa 4. Nacha tusome neno la Bwana kwa pamoja. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sio hivyo, ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Mpendwa mtazamaji, lengo letu la siku ama wazo yetu tunaongea juu ya msifadhaike ama usifadhaike. Haya ni maneno ambayo Yesu Kristo yeye mwenyewe alinena na wanafunzi wake. Na huu ni wakati ule ambao alikuwa anaongea na wao ili wakaweze kuelewa ya kwamba muda usio mrefu sana ataweza kuwaacha na kuenda katika makao ya baba yake mahali alipotoka. Na katika hii hali, katika mazungumzo yake, tunaona ya kwamba Yesu aliona wanafunzi wake ni kana kwamba mioyo yao inahuzunika, mioyo yao iko na maswali, mioyo yao ni kama inauliza itakuwaje. Kwa maana Yesu kunaye yale mambo ambayo alikuwa anawatendea na hata kunaye mazuri ambayo alikuwa anawatendea, na ndio sababu mioyo yao walionekana hata nyuso zao zilionyesha kuhuzunika. Ndiposa Yesu akawaambia kwamba msifadhaike, kwa maana mimi mwamini Mungu na mniamini na mimi. Kwa nini Yesu anawaambia wanafunzi wake hivi? Anawaambia hivi kwa maana anataka ili wakaweze kuelewa ya kwamba si ati ya kwamba anawaacha peke yao, bali ilikuwa sababu yake ili akaweze kufumkana pamoja na wao, aende ili wakaweze kupokea yule msaidizi ambaye tunaona ni msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Neno la leo linatuhimiza ya kwamba Yesu anatuita sisi Katika kuelewa ule msingi wa uhusiano wetu na Mungu na ule msingi wetu wa kuelewa na hata kumwamini Mungu, na inatupa ishara ya kwamba Yesu hawezi akatuacha peke yetu. Huu ulikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa mwema kwa wanafunzi wake, ijapokuwa wangeweza kukosa kuelewa kwa wakati huo, lakini naweza sema ya kwamba ulikuwa ujumbe mzuri, kwa maana si ati ya kwamba Yesu alikuwa anawaacha, bali Yesu ilikuwa inambidi aende awaache ili wakaweze kupata yule Roho Mtakatifu wa Bwana. Maandiko matakatifu yanasema, anawaambia ya kwamba, anawapa assurance ya kuambia, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Huu ni ujumbe ambao Yesu anawapa matumaini. Anapea wanafunzi wake matumaini ya kwamba mimi nitakapoondoka, nitakapowaacha, mahali niendako, ninaenda kuwaandalia makao. Hii inatufahamisha nini sisi kama Wakristo? Wewe kama mtazamaji asubuhi ya leo, inatufahamisha ya kwamba Yesu kwenda kwake mbinguni, alienda kutuandalia makao, alienda kuandaa mahali ambapo tutaenda kumlaki. Kwa maana pia hii linafunzwa kwamba inatukumbusha ya kwamba pia kuna ule wakati ambao Yesu atakuja na kulaki kanisa lake mawinguni. Na hii ni kuwapa wanafunzi wake matumaini ya kwamba hata kama ninawaacha na mkiwa hapa duniani, muishi na matumaini ya kwamba kuna mahali ambapo mnapoenda, na ndipo Yesu anaenda kuandalia. Na hata hivyo kwetu sisi kama kanisa la Bwana, wewe kama mtazamaji asubuhi ya leo, ninakukumbusha ya kwamba uelewe ya kwamba kwenda kwa Yesu kuna kutukumbusha ya kwamba alienda kutuandalia makao. Hivyo basi nasi tunapoishi hapa duniani, tunapoishi hapa ulimwenguni, tuna imani ya kwamba kuna mahali ambapo tunaenda, tuna mahali ambapo tuliandaliwa. Hivyo basi we have that assurity ya kwamba kuna mahali ambapo tunaenda, mahali ambapo Yesu Kristo yeye mwenyewe alienda kutuandalia. Tunaambiwa ya kwamba we are being prepared on how we can find peace in a troubled world. Hivyo basi kuwaambia wanafunzi wake msifadhaike. Huu ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu ambao uko na shida mingi sana. Ni kweli Yesu alijua ya kwamba anapowaacha watakumbana na shida, watakumbana na taabu, lakini pia hivyo ni kuwaandaa ya kwamba katika ulimwengu ambao tunaoishi, ulimwengu ambao mnaoishi ni ulimwengu ambao uko na shida, lakini hata hivyo we are being prepared on how we can find peace in a troubled world. Mpendwa mtazamaji, nataka uelewe ya kwamba katika ulimwengu ambao tunaishi ni mambo mengi ambayo tunayapitia, ni machungu mengi ambayo tunayapitia, na hasa wakati huu ambao tuko hata sasa, mangumu ya maisha, maisha yamekuwa juu sana. Lakini hata hivyo neno hili usifadhaike, linakutia moyo wewe, ili usije ukaona ya kwamba unapoishi kuna shida, bali hata kama dunia tunayoishi iko na shida, it gives us hope ya kwamba in this world that we are living, it is a troubled world, but we have to live this world with peace. Kwa maana tunaambiwa ya kwamba we should not be afraid, we should not be troubled by anything. Kwa nini? Kwa maana tunaye Mungu ambaye anatutazamia, tunaye Mungu ambaye anatuona. Nataka tuelewe ya kwamba huu msimu ambao tuko sasa, baada ya kufufuka kwa Yesu Kristo na kupanda juu mbinguni, tunaukumbusha ya kwamba alienda kutuandalia makao, alienda kutuandalia mahali ambapo sisi tunaenda. Ulimwengu tunaoishi, hata kama uko na shida, kuna mahali ambapo tumeandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikijua ya kwamba mtazamaji, ukiwa na imani ya kwamba kunao mahali ambapo unaenda, moyo wako utakuwa na amani, moyo wako utakuwa una utulivu, moyo wako utakuwa na kumwamini huyu Mungu, kwa maana ndiye tegemeo lako na ndiye nguvu yako. Tunaambiwa ya kwamba Jesus Christ himself, he gives us assurance of coming back to us, and also is giving us a promise of coming of the Holy Spirit. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 3, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Our Lord Jesus will come back again. Yesu atakuja tena kutulaki sisi. Tunao matumaini ya kwamba sisi ambao tuko ndani yake Kristo, sisi wale ambao tunaamini huyu Kristo atakuja tena kutulaki kama kanisa lake. Atakuja tena kukulaki wewe. Kuwa na matumaini. He has gone and he will come back to us. Na hata baada ya hivyo anatuambia ya kwamba ili nilipo mimi nanyi muwapo.
Mahali atakapokuwa, kwa wale ambao wako ndani yake Kristo, sisi ambao tutalakiwa mawinguni, watakatifu wote, kunao mahali ambapo tunaenda. We have been given an assurance by our Jesus Christ through the word that he spoke to his disciples, ya kwamba kuna mahali ambapo tunaandaliwa. And we should have that joy. Hata kama tunaishi ulimwengu huu wa shida, hata kama tunaishi ulimwengu huu ambao uko na taabu, tuelewe ya kwamba kunao mahali ambapo tunapoenda. When you are living in this world, with this world, have faith, have trust that the Lord is coming again. Hata hivyo atatuma Roho wake Mtakatifu, kwa maana aliwaambia wanafunzi wake, nitakapoenda nitamtuma msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Baada ya siku 50 Roho Mtakatifu atakuja siku ya Pentekosto. Kwa hivyo tuko na matumaini ya kwamba we are never alone. We should not be troubled. We should not have problem. We should not be afraid. We should say, Lord, we believe in you. Bwana, tunakutumaini wewe. Bwana, tunajua ya kwamba umetuhakikishia ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja kuwa msaidizi wetu. Tena tunaambiwa ya kwamba we are reminded that Jesus is the only way. Anasema ya kwamba nami niendako mwaijua njia. He is the way. Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Na kwa wale ambao wanamtumainia, kwa wale ambao wanamjua, kwa wale ambao wanampenda wao na kumpenda huyo Kristo, wamejua njia ni yeye. Na katika njia zote na katika hali zote, when we are living in this troubled world, He is the only way of our problems. He is the truth. Ni yeye anaelewa na hali zetu. Ni yeye anaelewa na jinsi tunavyohitaji huyu Bwana. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo nataka uelewe ya kwamba Kristo ndiye njia ya kweli. We are reminded that he is the only way to the Father. Kwa maana kwenda kwake anatuandalia njia ili tutakapoenda amekuwa ametutangulia. Mpendwa mtazamaji, tunaambiwa hivi, those who put their faith in the Lord Jesus Christ will inherit eternal life. Kwa wale ambao wanamtumaini huyu Yesu Kristo, hakika wataupokea uzima wa milele. Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo ninataka ujue ya kwamba kuna sababu, kuna haja yako. Wachana na hofu, wachana na kuogopa, wachana na shida ambayo uko nayo katika moyo wake, bali weka imani yako ndani ya huyu Kristo. Mpende yeye peke yake, kwa maana those who trust in the Lord will inherit the eternal life. Wataishi maisha mazuri. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo alienda mbinguni kutuandalia makao. Na kwa wote wale ambao wanamtumainia yeye, hakika wataweza kwenda kurithi ufalme wa mbinguni. Elewa na neno la Bwana linasema hivyo. Kama utamjua huyu Kristo, kama utampokea huyu Kristo, utaweza na hata kuwapokea ule uzima wa milele. Mpende huyu Yesu, weka imani yako kwake, weka matumaini yako kwake, na ujue ya kwamba wewe ukimtumainia yeye peke yake utaweza kurithi ufalme wa mbinguni. Hakuna haja ya kufadhaika, bali kuna haja ya kumtumainia huyu Kristo na kuelewa ya kwamba ni yeye tu ambaye ako upande wa kwako. Mpendwa mtazamaji, wacha neno hili likaweze kuwa neno la baraka kwako. Neema ya Bwana ikutoshe na baraka za Bwana zikaweze kuwa juu yako na ukaweze kubarikiwa. Na tuombe ni kwa ajili ya neno la Bwana. Asante Bwana, ni kwa ajili ya ujumbe ambao umenena nasi na umenena na mtumishi wako mtazamaji ambaye amenitazama asubuhi ya leo. Ninajua ya kwamba hakika neno hili limeweza kuwa baraka kwake. Msaidie asiwe na hofu, asiwe na shida katika moyo wake. Matumaini yake yote aweke ndani yako, na ninajua ya kwamba Kristo wewe utakuwa baraka kwake. Muonekanie katika mahitaji yake, muonekanie katika familia yake na kila haja zake zote. Bwana, wacha akaweze kukuona wewe kama tumaini lake. Baraka zako zikaweze kuwa juu ya mtazamaji, na wacha neema yako ikamtosha zaidi. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki na uwe na siku njema. Asante.
Kulingana na hilo neno ambalo tumeweza na kupata kwa asubuhi ya leo, Ni kwamba tusifadhaike, usifadhaike. Mwenyezi Mungu yuko karibu na wewe sana. Mwenyezi Mungu anjaweza na kutusahau, anjaweza na kukuachilia, bali yuko karibu nawe sana kupitia mtoto wake ambaye ni Yesu Kristo, ambaye wakati alikuwa anatoka katika ulimwengu aliweza na kusema ya kwamba anjatuacha kama watoto yatima, bali ameweza na kutuacha na Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu, yaani tuwe naye kila wakati. Hivyo basi tukumbuke ya kwamba tunafaa kuendelea na kumtumainia tu, tukijua ya kwamba yani kufikia Mungu mwenyewe ni kupitia tu kwa Yesu Kristo. Tukiendelea na kumwamini, mambo yote yatakuwa shwari, yatakuwa ni ya sawa kwa upande wetu. Endelea na kumtumainia ukijua ya kwamba haufai kufadhaika, maana Mungu yuko pamoja nawe kila wakati. Pasta Mbarikiwa ni kwa sababu ya ujumbe mzuri ambao umeweza kutubariki nao kwa asubuhi ya leo. Mungu atembee pamoja nawe, na kwa wewe mtazamaji wetu tunakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu awe pamoja nawe na neema yake ikutoshe katika kila hali. Bye bye.